Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali kutoka kwenu na majibu kutoka upande wa serikali. Kabla sijaleta tangazo la wageni kwenu, nielezee jambo ambalo lilitufanya tuahirishe bunge kwa muda. Huu ukumbi wetu wa bunge, lakini pia majengo yote, kwa maana ya jengo la utawala, jengo la utawala annex na hili la bunge, yote yamewekewa vifaa ambavyo vinaweza kutambua uwepo wa moshi, ama kama sio moshi basi jambo lingine ambalo linaweza kuleta athari kwenye haya majengo. Sasa kwa siku ya leo jengo letu hili la bunge, kwa sababu kiacha hapa tunapokaa waheshimiwa wabunge, kuna sehemu ya chini ya ukumbi huu. Sasa ile sehemu ya chini pia huwa ina matumizi mbalimbali na kuna watu ambao huwa wanatumia huko chini. Sasa kule chini kuna chumba kimojawapo ambacho kilikuwa na hitilafu. Hiyo hitilafu imetokana na kwamba walikuwa wanafanya marekebisho, kwa hiyo inabidi watindue eneo. Sasa katika kule kutindua vumbi ikatoka, kwa sababu vile vinavyonasa hitilafu vikanasa ile vumbi kama moshi. Kwa hiyo ndio maana ikapiga kelele kuashiria kuna shida kwenye jengo hili. Lakini nitumie fursa hii kuwatoa hofu kwamba hilo jambo limeshadhibitiwa, kwa hiyo marekebisho yanaendelea, lakini kwa utaratibu mzuri. Sasa katika kueleza hivyo, niwapongeze pia waheshimiwa wabunge, kila mtu ametoka kwa usalama, hatujapewa taarifa ya mtu yeyote aliyeumia. Kwa hiyo wabunge wote baada ya kulipokea lile tangazo, kila mbunge ameelekea mlango ambao uko upande wake. Tuna milango ya kutokea 8 na nimeona kila wabunge walikuwa wanaelekea kwenye mlango ulio karibu na yeye ili watu wasisongamane. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo. Lakini pia nitoe sasa ufafanuzi kwamba mbunge siku zote lazima ufahamu mlango ulio karibu na wewe ni upi, usiende kuutafuta ulio mbali. Lakini pia ukishatoka kwenye huo mlango usibaki hapo ulipotoka, kwa sababu tunayo maeneo ambayo inabidi uende hapo ndio pako salama zaidi. Lakini pia ndio matangazo yanaweza yakatoka hapo kwamba hitilafu hii itatuchukua muda gani kurekebisha, au ni hitilafu ambayo itatuchukua muda mrefu, kwa hiyo watu tuendelee na shughuli zingine mpaka tutakapopata matangazo tena. Sasa maeneo yetu ambayo ni salama ikishatokea changamoto kama hii kwa hapa bungeni yako matatu. Kwa humu ndani, yani mtu wageni pamoja na wabunge tunaokuwa tumetokea kwenye hili jengo la vikao vya bunge, tukitoka milango yote 8 unaruhusiwa kutoka, na ndivyo inavyotakiwa. Ukishatoka huko nje, wote tunaelekea kwenye lango C. Wote tunaelekea kwenye lango C, ndio eneo la kukusanyika wote tukitoka humu ndani. Na lango C kwa wale ambao hawalifahamu ni lile lango ambalo huwa wanapita wageni. Ndio eneo ambalo inabidi wote tukakusanyike hapo ili tujue nini kilichotokea na mambo kama hayo. Na kwa wale wanaokuwa upande wa utawala, sehemu ya kukusanyika ni ile sehemu ya wazi upande wa nyuma ya jengo. Kwa hiyo mbunge ukijikuta huko kwenye kamati na kamati yako inafanya kazi pengine kwenye jengo la utawala, ukasikia kelele kama ile tuliyosikia humu ndani, unaelekea ile sehemu ya nyuma ya lile jengo ambalo ni katikati ya eneo lile la habari, lile jengo la habari na jengo la utawala. Kama hupafahamu ni vizuri ukapafahamu, kwa sababu ukishatoka humu ndani tunashukuru kulikuwa hakuna giza ama tuseme moshi. Maana wakati mwingine unaweza ukatoka ukawa huelewi uelekee wapi. Sasa ni vizuri kufahamu wapi wenzako wameelekea, na maana yake kama kuna haja ya uokozi wa kutokea hapa, uokozi utakuwa kwenye hayo maeneo matatu. Ukiwa sehemu nyingine itabidi tuanze kukutafuta. Nadhani nimeeleweka waheshimiwa wabunge.